Oya, mzee wa kutema sumu. Njoo. Mzee wa kutema sumu.
Yes, niambie.
Umemsikia bwana jana Ally Kamwe jana anasema wanaidai TFF hela yao ya kombe la FA maarufu kama Azam Confederations.
Ipo hivi.
Ina maana hawatacheza mechi yao ya fainali mpaka walipo hizo stahiki.
Atajua, sikiliza, wasio wepesi kusahau. Wana madeni yao wanadaiwa na TFF.
Ndio.
TFF imeshatoa barua ya kujibu. CRDB wametoa barua, wamelipa hela yote. Yote milioni 250.
Kwa hiyo zile zilikuwa ni propaganda za Ally Kamwe.
Alafu anaongea kwa kukosa, ana misbehave huyu kijana. Hajui mipaka ya kuongea.
Ndio.
Upo, ndio maana ametoa vile, ndio maana hata nani wamemjibu yeye Ally Kamwe CRDB na TFF hawajajibu Yanga, wamemjibu yeye kama alivyowashutumu. Na yeye ameambiwa kuna madeni klabu inadaiwa, ambapo wao kuna wachezaji wao sijui wa kimataifa walisema huko wakati wa juu juu, mafaini yao walisema wakati wa juu juu, ile ikawa iko kule. Wao wakajibu barua na huko wajibu TFF ya orodha yote ya hela. TFF wakasema pamoja na hiyo mlioisema nyie bado wanawadai milioni 250, na maana Yanga inadaiwa na TFF. Usio nakumbuka, unawahi kukumbuka chako kudai ili hali wewe unadaiwa. Lipeni madeni ya watu. Ndio maana wanapelekwa kasi na wakina Bigirimana wanadaiwa madeni. Walipelekwa na wakina Lazarus Kambole wanadaiwa madeni. Walipelekwa na wakina Baleke wanadaiwa madeni. Haya na TFF nao tunawadai bado ziko pale pale watu lipo.
Na tiketi zetu na wao za tarehe 8
Sasa wanatoa tu matamko. Tiketi zetu za tarehe 8 ziko pale pale na zinazo tunawadai. Sio tu unakimbia kudai madeni ya watu wakati wewe hapo ulipo una madeni unakuwa unadaiwa.
Isije kawa wanatafuta hela ya usajili bwana.
Hawa ni wehu, washachanganyikiwa sasa hivi, ubaya ubwela ndio unawavuruga. Yaani.